Burudani zinapita nasaha na nini, basi tuko kwenye tunahitimisha kubanjua banjua burudani na mapakeji mbalimbali kwa ajili ya kumwenzi mtoto wa kike, kumtakia kila la heri aliyoko shuleni, aliyoko makazini kama mwanamke. Na maana mwanamke akiwezeshwa, tutaharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Basi kupitia MSALALALEO, hii ni TV mpya kabisa, nikiwa na kijana Magenio. Yes. Kwa kweli ni cameraman aliye mahiri sana, amezunguka Afrika Mashariki na dunia nzima akiangalia kama mwanaharakati kwamba je, haki za mwanamke zinapatikana? Haki za mwanamke zinakuwa nini? Haki za mwanamke tunaposema mwanamke, mwanamke ni nani? Na mwanamke yukoje? Na mwanamke anatakiwa aishije? Basi kupitia MSALALALEO, leo tumepata kongamano moja kubwa la kihistoria hapa ndani ya kijiji cha Songambele Bulige, hasa tukiangalia taswira ya yani maadhimisho mazima ya siku ya kumkumbuka mwanamke. Mwanamke amepitia mambo mengi sana. Mwanamke ni mama, amepitia mambo mengi sana na kufanya ajifiche. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu leo ni siku maalum kabisa ya kumshika mkono mama mzazi, mama mwalimu, mama mlezi, na kona zote za dunia zitambue kwamba mwanamke ni kiumbe si dhaifu in such, ila akiwezeshwa, wakiwekeza, ina maana ana uwezo kuharakisha sana mwanamke, kwa sababu si ni mwalimu huyo.
Okay, Malkia, naona hata wananchi wana furaha kubwa na jinsi wanavyokuona ulivyopendeza na ukiwa unajaribu kutoa pongezi nzuri na sifa nzuri kwa mbunge wetu, pia nadhani hata kwa rais wa nchi pia unaweza ukasema kitu chochote kile.
Naam, wana furaha sana. Naam, wanajisikia vizuri sana. Naam. Naam. Cha kusema kwanza, napongeza sana mama, maana huyu mama ni jemedari, amejifunga mkanda nafikiri mwanamume, nchi inaenda vizuri, miendelezo ya miundombinu tunaona inaboreshwa, mazahanati, vituo vya afya, elimu, usafiri, tunaona mabarabara, lami, nini.
Piga makofi kwa Mama Samia wewe.
Kwa kweli viunga vyote viko nyeti. Huyu mama mi natamani sana kama mwanamke mwenzie, mwaka 2060 ndio ingekuwa mwisho, lakini sio 2025 ndio tunaanza uchaguzi. Lakini namtakia kila la heri Mama Samia Suluhu Hassan. Mama niangalie, mama mwenzio, ninavyojisikia utukufu sana, hasa napokumbuka wewe ni mama huko Ikulu. Tukumbuka kina mama sisi wajane. Mimi hapa ni mlemavu mwangu, ukatili nishafanyiwa sana, nimebakwa mara 90.
Namna hiyo wanapata pia countable wanapata pedi, lakini pia wanapata kalamu, wanasema.
Unaponiangalia sura yako kwanza, ni mdogo mno kigoli, meno sina, nifanyiwa ukatili mimi.